Kuishusha suruali mpaka umi, ikawa kama punda alovalishwa soji. Usishangae, kwa sababu kakosa maadili. Kwa hivyo anaweza kuingia katika hali mbalimbali. Tuseme kwenye suala la masomo kama hivi, anaingia mpaka mwalimu anamuuliza, wewe mbona unabadilika siku hizi? Mwalimu anaona mpaka andawia kwa kijana mwanamme, na kijana mwanamke naye imemtaiti nguo vibaya sana kama sanda, halafu anakuwa hana heshima, anazungumza na mwalimu mwanamme anamrembushia macho kwa kukosa maadili. Na mimi nayazungumza haya kwa sababu leo nazungumza na watu ambao wanahitaji hayo maadili zaidi. Maana imeonekana sehemu kama hizi ni sehemu za mtu kufanya anavyotaka, watu wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale ambao walomsahau Mwenyezi Mungu tukazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiquna, hao watakuwa ni wahuni tu. Sasa mtu akikosa maadili hata Mola wake anamsahau. Kwa hiyo mtoto wa kike unamkuta anazungumza na mwalimu mwanamme, anazungusha macho, anayazungusha macho. Utauliza kaupata wapi ufundi huo kama hakukosa maadili? Mwalimu tena anabakia, basi tena haya kakae, kwa sababu inakuwa ni hatari, ni jambo ambalo linapelekea mashaka. Kwa hiyo hapa leo tunataka kuyarejesha maadili. Walosikia haya ambayo wanayo tabia hii, tunawaambia chonde chonde wamuogope Mwenyezi Mungu, chonde chonde. Ukija kwa watoto wa kiume ndio nishazungumza. Kijana mwanamume unamkuta suruali kama punda kavalishwa soji, na akitembea utafikiri labda ana choo kigumu, maana haeleweki hata anavyotembea. Kuna majina ya kuhalalisha wanaita sharobaro. Haya ni majina ambayo ya kuhalalisha katika yale maadili tuliosema maadili mabaya, ili yaonekane maadili mazuri. Kwa hiyo kijana kama huyu anaitwa sharobaro. Haya ni maneno yote ya wale ambao hawayataki maadili ya haki, wamejiwekea maadili yao. Sasa unamkuta mtoto wa kike bado mwanafunzi, nywele tayari ameshazikaanga, sijui yeye mwenyewe atafanywa nini. Balaa iliyokuwepo hii. Sasa tumekuwa tunaharibikiwa na kijana ndiyo foundation. Kijana bwana ndiyo foundation. Mwenyezi Mungu anaipenda toba ya kijana kuliko toba ya mzee. Lakini leo vijana ndiyo ambao wamechukuliwa. Jamani, umeitwa ujana, neno hili Kiswahili, lakini hebu tulitafute hasa jana nini? Jana kitu ambacho kishapita jana. Kwa hivyo huyu kijana toka jana, wewe unahangaika na ujana kama ubwabwa si ushachacha. Sasa kama wewe ni kijana, tafuta wa leo ni nani? Wa leo atakayekufundisha ya leo wewe na mimi, ili upate kuyaelewa. Wewe kijana usiwe wa jana tu, uwe wa leo. Basi umwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akayaleta maadili, anasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atakayokupeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambaye atakayokukatazeni jiepusheni nayo. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika yake Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Mangapi alotupa Mtume? Hebu tuangalie foundation alotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Bwana Mtume anatulilia sisi kwa sababu ya kutokuja kuwa na maadili mema, hatutokuwa na maadili mazuri.
Analia Bwana Mtume, machozi yanamtoka kwa kusoma aya tu moja, yeye machozi yanamtoka. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Bwana Mtume machozi yanamtoka, sisi tunacheka. Itakuwaje siku ya siku watakapotujia mitume wote ambao tuliwakabidhi kaumu zao na wote tuliowapa ujumbe kupeleka kwa watu? Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo watakuja. Itakuwaje siku hiyo watakaokuja wote hao? Min kulli ummatin bishahidi, kwa kila umma atatokezea shahidi wake ambaye amepewa huo umma. Wajiina bika ala haulai shahida, na utujie wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hao wote uwe wewe shahidi. Bwana Mtume anachukua ushahidi, anajua kuna watu wengine watakuwa wakorofi, kwa sababu kuna mambo baadhi yake Bwana Mtume alikuwa akipewa bishara mapema na alikuwa anayatolea bishara, na lazima yatatokea midamu kayatolea bishara. Sasa je, sisi asitutambue tutakuwa katika hali gani? Utujie wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uwe shahidi juu ya umma huu. Analia Bwana Mtume, anatokwa na machozi, analia kwa sababu ya ushahidi wa walaunga wa miembeni wenye kula madawa ya kulevya. Analia Bwana Mtume kwa sababu ya masharobaro katika umma wake. Analia Bwana Mtume kwa sababu ya wanawake wanaoitwa changudoa. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya watu ambao wao wenyewe watajiita ubaya ubaya. Kwa hivyo analia nao kabisa kwamba hao watu watakuwa ubaya ubaya, wakikukuta wakusokote, wakikukuta wakufanyie kila kitu, wakikukuta wakufanyie mabaya. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma wake utakapochukua pombe kwenye gari wakafunika turubali wakawadanganya wengine. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vijana wadogo watakapokuwa tayari wanavaa kondom. Na haya ndio tunayasema makusudi humu shule humu, watu waangalie vizuri. Vijana wengine wana vikoba vyao, wanawake wanaviita vipima joto. Vipima joto hivyo vikiangaliwa ndani yake mna kondom, mna simu, mna meseji za mapenzi. Leo tuone mmong'onyoko wa maadili ulivyotokezea. Kama sasa hivi tutaambia kila kijana alete simu yake hapa, wasijidai takbiri sijui nini, hawafai. Nyanga nyanga, tubomoane kwanza, alafu ndo tutajengana. Hali mbaya kabisa, wala tusijipe moyo bwana, wala tusijipe moyo, hali mbaya. Na leo ukimkataza mwanafunzi awe hana simu, utasikia na ni moja ambalo linakufelisheni, nakwambieni. Mwanafunzi kuwa na simu moja ambalo litampeleka afeli, utaona ni maendeleo, lakini wewe itakuconfuse katika akili yako. Kila wakati uko tata, unashuka tu, unashuka, message imekuja, mara uende chooni ukaangalie, unashuka unashuka. Na vijana wenyewe ndio wao masharobaro wananiangalia baadhi yao, lakini mimi ninajua kwamba hapa hapana masharobaro, hapana. Allah atuwezeshe hivyo, watapatikana watu wenye maadili mazuri kabisa. Hali kama hiyo. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya. Bwana Mtume ameyalilia mengi sallallahu alaihi wasallam. Je, tutayarejesha vipi maadili? Najua harakati kama hizi zitapelekea changamoto, akili zetu kuwa sambamba. Vipi turejee kwenye maadili? Kwa hivyo kama tulivyosema, mtu akiwa na maadili atawasaidia mpaka wale watu wake wa karibu, wadhil qurba wayanha anil fahshai wal munkar, na atakataza mambo machafu na yenye kumkataza, yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walbaghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anazungumza mpaka habari ya uchoyo uchoyo. Haya yote ni mawaidha, lakini yameanzia kwa uadilifu kwenye suala zima la maadili. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, suala la maadili si suala la maskhara. Leo hakuna uadilifu hata hospitalini, baadhi yao madaktari hawana uadilifu. Daktari mwanamme anamfanyia matengenezo ya hali ya kumwezesha mwanamke apate kujifungua salama, basi ni daktari mwanamme. Hebu fikiria, kama daktari hana maadili mema, vipi ataweza kumzalisha mama yetu, ndugu yetu, dada yetu kwa salama? Hebu pelelezeni, madaktari wangapi washapatikana na kashfa za kuwashughulikia matendo mabaya wagonjwa. Wewe unafanya mchezo, mwanamme akamzalishe mwanamke, kama hana maadili kweli, utafikiri atageuza uso? Na hawezi kugeuza uso, ni pahala pa hatari, itabidi akodolee macho. Sasa ingelikuwa maadili yanafatwa, hao wanaojidai haki za wanadamu wanadai tunataka haki za wanadamu, tunawaambia bado waongo, mnataka haki za wanadamu, njoni kwenye maadili huku. Haiwezekani mwanamme amzalishe mwanamke, hapo haki za wanadamu hakuna, kashfa tupu, kukashifiana. Kwa hiyo lazima hili muangalie, na nyinyi ndio viongozi wa kesho, na nyinyi ndio madaktari wa kesho, na nyinyi ndio maprofesa wa kesho, na nyinyi ndio mainjinia wa kesho. Meza kabisa hilo lio limefika rohoni na kwenye nyoyo. Sasa utaangalia utakapopewa wewe nafasi utachukua maadili kiasi gani. Sio leo jione mdogo tu, kesho umekuwa wewe umepewa nyadhifa, umepewa sehemu, maadili utayafuatilia kinamna gani? Utabakisha tu bado madaktari wanawake wawazalishe wanaume, ha? Bado yani madaktari wanawake wazalishwe na madaktari wanaume, eh? Hiyo umefahamu tena, utajitia pambani tu, sawa? Itakuwa hivyo kweli? Kama kweli unayajua maadili na unayataka maadili, tunawaambia viongozi wetu kama wanayadai maadili yasiyo yanazungumzwa vinywani, hili kwanza la madaktari wanaume kuwazalisha wanawake, hili liondoke, na iwe ni moja katika haki za wanadamu na wao wapewe. Halafu wanawake wanaona tunanyimwa haki zetu kwenye dini. Huku mtizame mnavyonyimwa haki zenu kwenye dini, hamnyimwi haki zenu. Mloliona nyinyi kuwa wanaume kuwa wake wengi tu, mnaona linakuumizeni sana hili. Kila unamsikia na kazi yake kuzungumza wanawake tu. Hayo maadili yetu anazungumza sisi, tuzungumze sana na wanawake wapewe sana mawaidha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hayo, wastausu binnisai khaira, wahusieni sana wanawake kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu kashatueleza bwana, kama hatutaki falyakhruju min tahta samai, kwenye hadithi kudusi, basi anasema tokeni chini ya mbingu zangu, waliabudu rabba siwai, na mwende mkamwabudu Mola nisiyekuwa mie. Kama hamuyataki hayo maadili, maana maadili maana yake ni haki na sheria imo. Kama hamuyataki maadili, faliabudu rabba siwai, mwende mkamtafute Mola nisiyekuwa mie. Mungu anatutangazia, tutampata? Humpati baba mwingine, utampata Mola mwingine? Baada ya baba yako mzazi umpate kama yeye alokuzaa, alafu hivyo hivyo iwe hivyo hivyo, utampata? Utabakia kuchupia ami sijui nani nani, sikwambii Mungu mwingine tena. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, maadili yanaporomoka. Ukiwaangalia vijana hivi sasa, mendo yao imeshakuwa mibaya, wakitembea wanatembea bega moja kama aloanguka kwenye mkarafuu.
Wanavaa bangili kama mbwa kizungu. Wewe ukimwona kijana kavaa bangili sema kashaharibika, wa kiume. Mwanamke anafuga kucha, unamkuta anafuga kucha ndefu, utafikiri anapara watu usiku. Namna hiyo, jua maadili hapo ameshaporomoka. Leo tunasema kama tutayatafuta maadili yalipo na kama tutayarejesha, wengine watahisi utumwa. Hawakuzoea katika hali ya maadili, kwa sababu watu wamekuwa wanafata matamanio yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, wanafata sana matamanio yao, lakini karibuni watakutana na mabonde ya moto karibuni. Ila man taba, isipokuwa yule ambaye atakayetubia, wa amana wa amila saliha, na akaamini na akatenda vitendo vizuri, ulaika yadkhuluna aljanna. Mwenyezi Mungu anasema fa ulaika yadkhuluna aljanna, hao ndo ambao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'an, wala hawatodhulumiwa hata sehemu ndogo ile, basi haitodhulumiwa. Leo tuko wapi ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu? Maadili yako wapi? Kuna baadhi ya viongozi walijitahidi maadili, lakini maadili yakiwa hayako katika maadili, wengine watakuwa wanakuona, mwingine unajishughulisha bure. Kuna wazee walikuwa wanahifadhiwa, kuna watoto yatima walikuwa wanahifadhiwa, lakini wengine wakaona ule ni utamaduni wa nchi, kumbe yale ndiyo maadili. Watoto yatima lazima watunzwe, wazee wahifadhiwe, lazima ipatikane wanyonge, na maadili haya yote yatapatikana katika mtaa kama utakuweko msikiti imara. Tizameni misikiti ilivyo sasa. Msikiti ndio kigezo kimojawapo cha kusababisha kurejesha maadili katika mtaa. Imamu anatakiwa awajue wangapi madhaifu katika mtaa, wangapi wajane, wangapi vijana, wangapi wana matatizo gani. Haya ni mambo ya imamu, lakini leo amepelekwa kwa sheha na ala hayajulikani. Tuko wapi? Tutafika? Tutakwenda? Imamu leo muulize, vipi imamu, unasemaje bwana? Lakini akija mbuzi wa sadaka wale au kondoo wale kutoka kule Saudi Arabia, wanovishwa sanda wale, wakiingia nchi hii, imamu anakwenda naye mbio kama pijo safari. Mpaka kuna siku moja kibla kule ambapo kwenye mihrabu kule membar, basi kule siku hiyo kulikuwa kuna vundo kubwa. Watu, vundo hili linatoka wapi? Kumbe imamu ameficha kondoo. Siku tatu kamficha kule kondoo wa sadaka. Sasa ikiwa imamu kabomoka, maadili hayapo tena, huko vichochoroni itakuwaje? Je, leo kuna misikiti gani ambayo inatoa maadili mazuri? Misikiti unakuta wa chama hichi na chama kile. Hakuna msikiti ambao umekaa kwa ajili ya kuwafundisha watu maadili ya haki. Ikitokezea basi watu wasema, ah, huo msikiti wa vikanzu, huo msikiti wa bidaa hao. Wamezoea watu wakae kitako, mambo ya unywere nywere, wasilete yale mambo ya harakati kuwakusanyisha watu, wakakaa wakafanya harakati za dini na wakatoa maadili kama inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa umirtu liadila bainakum. Maana Mtume anasema nimeamrishwa mimi. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hayo, wa umirtu liadila bainakum, nimeamrishwa mimi uadilifu baina yenu. Sikuja zengine lolote. Kiongozi yoyote hatakiwi kwanza atangaze chama chake, hatakiwi atangaze itikadi yake aliyokuwa nayo labda kwao pahala fulani, anatakiwa atangaze itikadi ya uadilifu. Na itikadi ya uadilifu inapatikana katika takwa, katika uchaji Mwenyezi Mungu. Wa umirtu laadila bainakum, nimeamrishwa uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, huyu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na nyinyi ndiye Mola wenu nyote. Hayo wanaambiwa makafiri na wao wasotaka uadilifu, wanaojidai haki za wanadamu.
Allahu rabbuna wa rabbukum, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na nyinyi ndiye Mola wenu. Haya mambo Mwenyezi Mungu anayabainisha kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleze sisi. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kwanza yatangaze maadili. Leo peleleza viongozi wanatangaza maadili, vijana mnapochukuliwa mnachukuliwa wapi? Utasikia tamasha la vijana, sijui tamasha la nini, hamna maadili humo. Wachukuliwe vijana wakalale pamoja, godoro moja, watu watatu, mwanamke peke yake, wanaume wawili, huyu ataganda, huyu kama maiti wa barafu, takitoka taabani. Ulikuweko wapi? Nilikuwa umoja wa vijana. Kwa hiyo umoja wa vijana umemsababisha hivyo. Leo tukitaka hapa sasa hivi tuseme vijana, nyinyi ndio taifa la kesho. Tunategemea bana, tukimaliza muhadhara wetu tupimeni ukimwi, kama wengine hawatakwenda mbio kwa kuogopa hayo maadili. Safari mbio, wakwenda wapi wewe? Mimi naumwa na tumbo. Kumbe muongo, anakimbia. Sasa haya yote haya watu kwa kukosa maadili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lana amaluna walakum amalakum. Amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayaseme hayo, lana amaluna walakum amalakum. Sisi tuna matendo yetu, tuna matendo yetu katika maadili, yapo kwenye maadili yana kipimo mazuri. Siye tuna matendo yetu, walakum amalakum, na nyinyi mna matendo yenu machafu, makafiri yalikuwa hayana maadili. Matendo yenu ambayo hayana maadili, tumekuja kufundisha maadili. Siye Uislamu ndio uliokuja kufundisha maadili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kufundisha maadili. La hujjata bainana wa bainakum, hapana hoja yoyote au hapana kikwazo baina yetu na baina yenu. Tayari ujumbe umeshafika na tushakuleteeni maadili. Bwana Mtume ameshatufikishia maadili. Makafiri wanaelezwa la hujjata bainana wa bainakum, hapatakuwa na hoja yoyote baina yetu au malumbano ya kuulizwa kwamba ujumbe haujafika. Ushafika, maadili yashakuja, lakini nyinyi ndo hamuyataki. Sasa mnajidai haki za wanadamu. Ukitizama hizo haki za mwanadamu, mwisho anaambiwa mwanadamu kuzaa mwisho watoto watatu, eti ndo haki za wanadamu hizo. Wengine utawapeleka wapi? Mwenyezi Mungu kaweka kwamba kila mtu azae watoto watatu. Huyo paka hakubali. Huyo paka anazaa 7 tena kwa mzao mmoja. Ukitizama paka anakuja ana ofisi huku, anakuja fanya kazi. Kwa nini wawe wengi? Mwanadamu yeye aseme mimi mwisho wangu watoto wawili. Wewe umekosa maadili, na hayo ni maadili ya kikafiri, sio maadili yetu. Tuzaane mpaka mchezo hakuna hapa. Hamtufungi tigo wala receiver cover hapa, kuzaa kwenda mbele. Tena tunawaambia nyie huko vijana wa kike ndo wazazi wa kesho, usije ukajitia mimi mwisho watoto wawili. Mwisho watoto wawili. Wewe ingelikuwa huyo mzee wako kazaa watoto wawili, wewe ungelikuwa wangapi? Hebu jitizame kwanza kwenye wewe ukoo wako, wewe wangapi? Wa 10 wewe. Na ingelikuwa mwisho wawili ungezaliwa? Msituletee mambo tuliokuwa hatuyaelewi hapa. Hapa ngangari tu. Vijana tunasema vijana, mmejaliwa, mmepata riziki zenye salama. Oa wake wawili, watatu, wanne, zaa sana. Hayo ndo maadili yetu sisi. Wakitaka wasitake, hayo ndo maadili yetu. Maadili yetu sikutupa watoto nje ya zinaa huko, watu wakafanya zinaa huko nje ya ndoa, sio maadili yetu. Leo unakuta hao walokataa ndoa hivi sasa wana watoto wanne watano nje ya ndoa. Na mtoto ukimkosesha baba na mama, umemkosesha maadili, hana Hana ile nasabu nzuri, hana baba, imekuwa baba yake wa kichochoroni. Mama mie baba yangu nani? Baba yako ngoja apite hapa nitakuonyesha. Baba yenyewe aonyeshwe kama hivyo. Nitakuonyesha baba yako, ngojea. Linapita babu chafu chafu, tena nafikiria labda ndio yule bonge la babu halifai, nyanga nyanga. Nafikiria labda ndio yule baba yako, maana siku tulokutana nilihisi kama yule. Haya wako wapi? Haya sio maadili yetu, haya sio maadili yetu haya. Na watu ndio ambapo wanakosa hata heshima. Leo baba yumo ndani ya nyumba, anatoka saa 10 kwa kutafuta maisha, anarudi usiku. Atajuaje masomo ya watoto wake? Atajuaje heshima za watoto wake? Yeye mwenyewe anatoka saa 10 ya alfajiri, anarudi saa 8 ya usiku. Kisingizio anatafuta maisha, heshima zinakosekana. Kwa hiyo inatokezea hata kama baba yumo ndani ya hali ya kwamba mama amefanya naye ndoa kihalali, lakini mtoto pia anauliza baba yangu atakuja saa ngapi? Anaambiwa 8 ya usiku. Kwa hivyo leo usilale mpaka 8 ya usiku uje umuone baba yako. Baba linajishughulisha kutafuta mali na bado hata kanzu anaweka vidabwada. Mwenyezi Mungu anatutia maisha ya tabu. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utajo wetu, kwa maana akakosa maadili, akakosa heshima ndani ya dini, akapuuza mambo ya dini, tutampa maisha ya tabu. Leo angalieni tunavyokuwa na maisha ya tabu, kwa sababu watu wamekosa maadili. Haya ndo maisha tulionayo. Tuangalieni afya zetu, tizameni zilivyo hivi sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hayo, anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu utaratibu wa maadili. La hujata bainana wa bainakum, hakuna jambo lolote leo kati yenu na sisi kwamba hatujafikisha mtiririko wa maadili kwenu, tumeshawafikishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuyasema hayo, anasema Allahu yajma'u bainana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atatukushanya sisi sote kwa pamoja, hakuna atakayekimbia, hakuna Marekani, hakuna nani, sote tutakushanywa. Wa ilaihi almasir, na kwake yeye ndiyo marejeo, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye marejeo. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, suala la maadili tumekwama, na ina maana lazima wakati mwingine litafutiwe ufumbuzi, na katika ufumbuzi mojawapo kutia adabu kwa watoto limo, mtoto apigwe. Tunasema hayo, dini ndio inavyosema. Kama kuna utaratibu wa walimu, mmefungiwa watoto msiwapige, mujue maadili hayapatikani. Tunakwambieni kabisa. Kama mnaogopa kufukuzwa kazi, kama mnaogopa kukatwa mshahara, lakini tunakwambieni msije hapa mkatwambia lingania maadili, lingania maadili. Hapa achapwe mtu, achapwe mtu, achezee kisago, atakumbuka maadili. Unaambiwa ili nyumba ipate baraka, basi bakora iwe inaning'inia. Mtume anasema hayo, kwenye nyumba bakora iwe inaning'inia namna hii. Kijana akiitizama anaikuta iko pale. Mimi mpaka leo hivi unavyoniona nina watoto, Mwenyezi Mungu kajalia, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kijana wangu form 5 sasa hivi nataka kumpeleka, alhamdulillah, Mungu kajalia hivyo. Lakini ananikuta tunakwenda ngangari hivi, namwambia ukitaka usipigwe hapa, fata maadili. Hutaki kufata maadili hapa, tutagongana mpaka vichwa. Sasa yabakie ya Mungu tu tena, lakini na mimi nishapitisha wajibu wangu. Usipige mpaka kuumiza hapo. Nikisema hiyo vichwa sio kwamba ndio umwage damu, hapana. Patafutwe pa kupigwa. Hata mke anaambiwa apigwe kwenye dini, inasema hiyo, wadhribuhum, na muwapige. Sasa wapigwe wanawake, wapigwe, lakini umpige pigo lisiloumiza. Shekhe, usije ukajifundisha maboksa. Shekhe atakuwa si mke huyo, judo hizo. Utakuja mvunja mtoto wa watu, na utakuwa katika gaidi ni wewe, na sie tutasema kweli wewe gaidi.
Kwa sababu hukuyajua maadili. Mwanamke anapigwa vizuri. Sitaki niyaseme mengi anapopigwa mwanamke, tutakuja zungumziana siku nyingine. Anapigwa mwanamke mpaka anakubali, nimekoma mume wangu. Lakini leo unakuta vijana wanaoa wake wanawapiga, wengine washawatoa meno, wana meno ya bandia. Unamwona wewe, ukiona mwanamke ana meno ya bandia anavumilia kwa kuwa mumeo ana pesa tu. Wengine wametolewa meno na waume zao, anavumiliwa kwa kuwa kanunuliwa skudo tena anazimuliwa zimuliwa, vijana wanasema kamzimua zimua, kamnunulia skudo, meno yote ya mbele hayamo. Unamwona hii, mara akicheka yanadondoka, anatoka, ngoja kwanza, anarejesha. Hey, fanya mchezo, kashatolewa meno. Fanya maskhara wewe. Kitu halina maadili yoyote, levi, huni. Na nyinyi wanawake wakati mwingine mnataka kuolewa na watu wasiokuwa na maadili, wahuni, walevi, midamu ana pesa basi. Nyie ugonjwa wenu mali tu basi. Watu wenye maadili hamwataki. Nende kwa mume mie anipe aya na hadithi, nitaweza wapi mie? Na wewe mwanamume bwana, lazima uwe hivyo bwana, ukamate maadili vizuri. Leo kuna wanaume vijana anaitwa mashoga, sijui kama humu hawamo. Heh. Mashoga tena hawa tushasikia tangazo lao, na wao wanadai haki zao, eti watambulikane. Mtambulikane ni kama wahuni au vipi? Akutambueni nani nyie? Labda ukutambueni moto wa jahannam. Na sie tunataka haki zetu. Haki gani mlionazo? Wewe mwanamume mzima kujifanya barazuli alafu unataka haki yako. Haki gani unataka? Pumbavu mkubwa. Wewe tunakutegemea, jamii itafaidika na wewe. Leo unaukumba mkono hivi, eti unaitwa shoga. Shoga wa wapi wewe? Walimu na hili mlichunguze. Jana dume zima inaweza kuwa mwalimu nimechelewa. Unaliuliza wewe hii sauti umeipata wapi? Zanzibar hii kuna shule tayari wamo hawa mashoga na wanataka darasa la peke yao. Wanataka darasa la peke yao. Na kuna wa vijana hivi sasa hivi wengine washapewa Vespa zinazoitwa PX. Unapewa hiyo PX. Kijana unapewa PX hiyo. Ukishapewa watu wasema labda anafanya kazi mjini huyo, ana mipango pango yake ya pesa, kumbe ana mipango yake yeye mwenyewe anaijua mwenyewe. Kijana unamkuta tayari suruali kaishaifanya kama soji la punda, alafu kakitoa kiuno hivi anaendesha PX, anakaa anaitwa tako moja. Sasa si wote, lakini wengine wamegundulikana katika hao vijana, wengine wamekuwa